Ili kuwa kwanza kupata video zetu, tafadhali minya alama ya subscribe, pia minya alama ya kengele, then turn on notification. Asante. Habari za sasa hivi na natumaini wote ni wazima. So na leo pia naenda kuelekeza aina ya pili ya power za kwenye amplifier ama kwenye mixer na baadhi ya redio. So video ya nyuma hapo nielekeza aina nyingine, so kuna aina nyingine ya pili hapa, ziko za aina ya tatu na kuendelea huko mbele. So nitaanza kuelekeza hii hapa ya leo ni nimeanza kufanya hapa inasema nini tu 2SA 1943, na hii hapa ni 2SC afu nini 5200 2SC 5200. So hii kuna 2SA, kuna 2SB, kuna 2SC, kuna 2SD. Umeona? 2SA na 2SB zinapima sawa, na sehemu ya 2SA unaweza ukaweka 2SB inapo sawa, na sehemu ya 2SB unaweza kuweka 2SA, yani kwenye mashine pale ambapo zinakaa hizi sehemu, kama umebeba 2SA unaweza kuweka 2SB, lakini pia na 2SC na 2SD zinapima sawa, na sehemu ya 2SC unaweza kuweka 2SD, na sehemu ya 2SD unaweza kuweka 2SC, vice versa is true. Okay, namna ya kupima haijatofautiana sana na ya kwanza. Kama kawaida unachukua mguu wa kwanza ambao ni black mweusi, unahusisha kwenye sehemu ya kwanza, alafu huu wa pili mwekundu unaenda kugusisha sehemu zilizobakia. Na kwenye mita lazima ikupimie 620, ikupimie hivyo unavyoona hapa. Ziko ambazo zitapima 600, ziko ambazo zitapima 500, ziko ambazo zinapima mpaka 400 huko. 400. Kwa zote hizo zinakuwa ni nini? Ni nzima. Ya, kama unavyoona hapa. Na sehemu ya kupimia ni kama kawaida kwenye continuity. Vitu kama hivyo kupimia hapo hivyo. So na ukichukua mguu tena ukihamishia mpaka mwishoni kule na kupimia hivyo. Na 2SC kwa 2SC inakuwa tofauti, yenyewe inaanza nyekundu ndio inakuwa mwanzoni. Alafu unakuwa unapima kama hivyo. Alafu then tena unaweza kuhamia mwishoni huko. So inakuwa kupimia hivyo. Maana hivyo kupimia hivyo na maana ni nzima. So unachotaka kujua wewe kama ni nzima ama mbovu ni kwamba sasa unaanza kupima nini? Unaanza kupima kote kote. Kwa mfano hii ni 2SC. Ndani jua sasa mfano kama ikiwa mbovu. Ni ikiwa nzima kama nikipima hivi na hivi inapima. Lakini sasa nikigeuza sasa inapima. Lakini sasa naweza kageuza nikaanza black kwenye 2SC sasa hivi nikaanza black mwanzoni. Alafu nikaileta nikapima hii hapa. Kule itaki inipimie. Isiponipimia ina maana ni nzima. Ila ikipima ina maana imefanyaje? Imekufa. Umeona? Hapa haijatupimia. Ina maana ni nzima. Na kwenye 2SA tulianza nyeusi, na maana sasa kwenye kujabisha kama nimekufa unaanza nyekundu. Ambapo gusia hapa itakiwa ipime kama vile, maana hii ni nzima. Ukiona imekupimia vile vile imekupimia 400, 500, 600, ujue hiyo ime dead. Pengine hata inaweza kupimia hata 100 au 200, ina maana imededi. Na njia nyingine ni kwamba kugundua kama imekufa, mengine shangaa tukigusisha mguu wa kwanza na wa pili inakupigia kelele. Inakupigia kelele kama ni yani huko inasoma 0 0 0. Ina maana hiyo imefanyaje? Imekufa, yani inakuwa inafanya kama hivi. Alafu inapiga kama kelele kama hizo hapo. Hapo sasa umegusisha mguu wa pili. Ina maana nini? Hizo zimededi. Mguu wa pili au wa tatu huko. Ina maana zimededi. Na njia nyingine ni kwamba inakupimia chini ya viwango. Kwa mfano ushangaa hii ni 2SA, 2SA inaanza black. So kaka hivi black na hivi inakupimia 600. Ziko ambazo zinapima 500, ziko ambazo zinapima 400 na kuna chache zinaenda 100, zinaenda mpaka 100, 200, maana zinaenda mpaka 300. So kile imeshuka mpaka 200 mpaka 100 huko, maana hizo zimefanyaje? Zimededi. Hizo zimekufa moja kwa moja. Umeona, nakupimia viwango 100 mpaka 100 au shangaa mingine nakupimia 0 elfu hamsini na maana imefanyaje? Imekufa. So ni vitu kama hivyo hapo, ni vitu tu ambavyo ni rahisi. Okay, kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo.